Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku hii ya Jumanne ya wiki hii ya 4 ya Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ile ya 11 mstari wa 19 hadi ule wa 26. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane, sura ile ya 10 mstari wa 22 hadi ule wa 30. Leo tunapoyasoma masomo haya tunaalikwa kutafakari neno hili kwa undani, yaani matendo mema ndani ya Kristo na katika Kristo humtambulisha Kristo pale ulipo. Wote tumeitwa kuwa wamisionari. Mpendwa wana wa Mungu, kutawanyika kwa jumuiya ya kwanza ya Wakristo kulitokana na kuhujumiwa kwa jumuiya hiyo na hasa kile kifo cha shahidi Stefano. Kwa upande mwingine, kupitia mateso haya habari njema zinafika kila kona na wengi wanamwamini Mungu. Na maandiko yanatuambia, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao. Matendo ya Mitume ile sura ya 11 mstari wa 19. Kutawanyika huku kwa jumuiya hizi za Wakristo, tukienda mbali zaidi, tunaona ni kutokana na sadaka ile ya pekee aliyoitoa Yesu pale msalabani. Ni kwa kupitia sadaka hiyo hiyo kwa kila mmoja wetu, kanisa linakuwa na kuenea popote duniani. Wapendwa, tunapokuwa na Kristo katika nia na matendo yetu, tunabarikiwa kwa sababu tunayafanya, kwa sababu tuyafanyayo ni mwendelezo wa kazi yake ya kuikomboa dunia. Na neno la Mungu linatuambia, mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. Matendo ya Mitume ile sura ya 11 mstari wa 21. Hapa tunaona safari ya uinjilishaji ndiyo inaanza, na kanisa katika maana ya kila mbatizo linakuwa kanisa la kimisionari. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 22. Kazi hizi za kimisionari ndizo zinazolifanya kanisa likue na kuenea kila mahali. Kazi hizi pia ndizo zinazowatambulisha wale wazifanyazo. Ni hapa Antiokia kwa mara ya kwanza wanafunzi wa Yesu wanaitwa Wakristo, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapa Antiokia. Matendo ya Mitume sura ile ya 11 mstari ule wa 26b. Kuitwa kwao huku ni kutokana na matendo yao, kuenenda na kile walichokuwa wakikiamini na kukihubiri, yaani Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kufanya toba ya kweli na kukaribia au kukaribia kwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haya mambo makuu matatu waliyasema kokote wanapokwenda. Kwanza kabisa, kumtambulisha Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai kwa tendo zima la ufufuko. Ya pili, wale wanaosikia neno hilo kufanya toba ya kweli, na mwisho kukaribia kwa ufalme wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, mtindo huu wa kimisionari unahitajika sana nyakati zetu hata leo. Matendo mema ndani ya Kristo na katika Kristo humtambulisha Kristo pale alipo, na kwa namna hiyo wote tumeitwa kuwa misionari. Umisionari wa kutembea na vipaza sauti kwa sasa hauna nafasi sana. Tunahitaji umisionari wa matendo mema kwa watu wote. Kristo alishaanza kulifanya hili pale ambapo Wayahudi walitaka kupata uhakika kama kweli yeye ndiye Kristo mwenyewe.
Yesu akawajibu akawaambia, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Mwinjili Yohane sura ile ya 10 mstari wa 25. Kazi azifanyazo Yesu ndizo zinazomthibitisha. Ni kwa namna hiyo hiyo kwamba kazi tuzifanyazo kama wabatizwa na kanisa kwa ujumla wake zitamtambulisha Kristo pale tulipo. Wapendwa, asiyesadiki matendo hayo mema ni wazi hamsadiki hata Kristo. Je, tuache kutenda mema? Jibu ni hapana. Tusiache kutenda mema kwa vile tu wapo watu ambao hawayaoni mema tuyatendayo na wala hawamsadiki Kristo. Yesu anasema, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Mwinjili Yohana ile sura 10 mstari wa 26. Ni Kristo mwenyewe anayejua hatima ya wale wasiomsadiki. Kazi yetu ni kusambaza upendo wa Kristo kila kona. Ni Kristo mwenyewe atakayewabadilisha mioyo yao wasiomsadiki kadiri atakavyo yeye na wakati ufaao. Naye anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Injili ya Yohana ile sura 10 mstari wa 27. Kondoo walio mbali na sauti ya Kristo, ipo siku watavutwa karibu kwa matendo yetu mema kama wafuasi wake Kristo. Ni Kristo mwenyewe atawapa uzima na kuwahifadhi katika mikono yake. Yesu anasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Mwinjili Yohana ile sura 10 mstari ule wa 28. Wewe na mimi kama wabatizwa tuishi na kutimiza vyema ahadi zetu za ubatizo. Tumsifu Yesu Kristo. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. Matendo ya Mitume sura ile ya 11 mstari ule wa 21. Tuombe. Ee Yesu Kristo na mchungaji wetu mwema, nijalie mema ya kutenda matendo mema kila wakati. Nijalie neema hiyo ili nisiache kamwe kuliishi, kulinena na kulishuhudia neno lako kokote pale nitakapokuwa. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie Jumanne njema, lakini tuendelee ku-like, ku-share, ku-subscribe na ku-comment habari hii ili tuendelee kuwa watu wa kwanza kufikiwa na habari hii njema, na tunapoipata tusibaki nayo wenyewe, tuendelee kuumega mkate kila siku na kwa wengine pia. Asante na nikutakie siku njema.